Ufupi sana, nipe dakika 10 nifanye recap, nirudie kidogo. Tulisema hivi kwamba kila jambo ambalo Mungu huanzisha akiwa na kusudi. Na ndoa pia sio mawazo ya watu. Mungu ndiye muasisi wa ndoa. Na kuna jambo au kuna kusudi ambalo lilipelekea Mungu aanzishe ndoa, sio tu kuzaa. Kuzaa unaweza kuzaa bila ndoa. Na kimsingi viumbe wote Mungu aliowaumba wanazaa, si ndio? Kwani wameoana? Ndege wanaoana? Ng'ombe je? Je, hawazai? Hamnijibu tena. Wanazaa bila ndoa. Ina maana unaweza kuzaa bila ndoa. Kwa kama jambo lingekuwa zaeni mkaongezeke mkajaze nchi, hata viumbe wengine pia ndicho Mungu alisema, akawabarikia, akasema wazae waongezeke. Hawahitaji ndoa. Ng'ombe hawaoani, wanazaa tu. Kwa unataka uone ndoa ni zaidi ya kuzaa. Kwa kuna mawazo au kusudi ambalo Mungu analo lilimpelekea atengeneze ndoa. Tukasema hivi, Mungu kupitia ndoa anataka au alikusudia alete uzao unaomcha yeye. Kwa unapowaza kuoa, waza hivi, ni Mungu anataka kupitia ndoa alete uzao unaomcha yeye. Ndio maana kati ya mambo mabaya ni kuzaa nje ya ndoa. Kati ya mambo mabaya ni watoto kuja nje ya ndoa, ni jambo baya. Kwa sababu huyu mtoto aliyezaliwa nje ya ndoa amezaliwa nje ya kusudi. Sio kwamba hana kusudi, amekuja kwa kusudi, amezaliwa nje ya utaratibu wa kimungu wa kuwaleta watu duniani. Ndio maana huyu mtoto asiposaidiwa, kuna mambo mengi sana yatamsumbua. Na ndicho kinatokea sasa hizi kwamba watu wanadhani hivi kwamba naenda kuolewa, nataka nizae mtoto, na mwingine anakuambia azae tu kwanza, sababu ataolewa, anazaa, anazaa. Ila Mungu alikusudia kupitia ndoa alete uzao unaomcha yeye. Tulisoma kitabu cha Malaki sura ya 2 mstari wa 11 na wa 12. Na anasema Mungu amewafanya wawili kuwa mmoja, ili iweje? Ili ajiletee uzao unaomcha yeye. Waza hivi, ukiwaza ndoa waza hivyo. Usiwaze kwenda kupata raha, usiwaze hicho. Sababu kuyatimiza mapenzi ya Mungu kuna wakati utaishi maisha yasiyo ya raha. Umenielewa? Hamnijibu tena. Sijui leo mkoje leo. Sasa mnijibu sasa. Mmeelewa nini? Mmeelewa nini? Mmeelewa kwa nini? Tumeshaelewa. Kwa hiyo mkielewa mjibu sio? Kwa hiyo waza hicho. Nisikize kwa makini. Mungu wa Agano Jipya anakaa ndani yetu. Wewe ndani una Mungu. Mungu anayekuongoza wewe sio wa mbinguni. Unaye ndani yako. Mungu Roho Mtakatifu anakaa ndani yako. Ana kazi akuongoze na akutie kwenye kweli yote. Alafu huyu Mungu aliye ndani yako mambo yajayo anakupasha habari. Mungu aliye ndani yako. Huyu Mungu aliye ndani yako sasa ndiye waga anawasiliana na Mungu mwenzake aliye mbinguni. Sio wewe, ni Mungu aliye ndani yako. Yaani unapoanza kuomba ni Mungu. Sasa hivi hakuna mtu anayajua mambo ya Mungu isipokuwa Roho wa Mungu. Isipokuwa, anasema Paulo kwenye Wakorintho wa kwanza kwamba sura ya 2, hakuna mtu anayajua mambo ya Mungu isipokuwa Roho. Alafu Paulo anasema tena, lakini sisi Mungu ametupatia Roho wake, hakutupatia roho ya dunia, ila Mungu ametupatia Roho wake ili iweje? Ili kusudi tuyajue mambo ambayo Mungu ametukirimia, nasi mambo hayo twayanena. Huyu Mungu anayekaa ndani yako ndio ambaye anayajua mawazo ya Mungu.
Kwa yeye sasa ukianza kuomba, Mungu aliye ndani yako anaangalia, kwani ndani ya moyo wa Mungu yule wa mbinguni, wewe anakuwazia mke gani wewe? Anakuwazia mke nani wewe? Huyu ukianza kwamba ramashama imalamando, kwa jina la Yesu Mungu niongoze kwenye njia inipasayo kuiendea kwa habari ya ndoa. Mungu nisaidie, nipatie mke. Wewe Mungu umesema Bwana, imeandikwa mke mwema mtu hupewa na Mungu. Mungu mimi leo nimekuja, siombi elimu, siombi karo ya shule, siombi bumu. Mungu leo nimekuja tuongee kuhusu mke. Wewe Mungu umesema nielezeni mambo yenu mpate kupewa haki zenu. Mungu mimi nimekuja leo na jambo moja tu la kuhusu mke. Ili tu kuhusu mke. Mungu niongoze, nionyeshe mke ambaye Mungu umenichagulia. Bwana, kama ni chuo hapa sawa au popote Mungu. Mungu siwezi Mungu, I cannot limit to my God. Oh my God. Mungu nionyeshe ni nani huyo, nionyeshe. Nionyeshe, niongoze. Umesema utanifundisha njia inipasayo kuiendea. Baba nifundishe njia inipasayo kuiendea kwa habari ya ndoa yangu. Mungu naomba nionyeshe ni nani huyu, ni binti gani huyu mwenye bahati kubwa ambaye Mungu umemchagua ili awe msaidizi wangu. Yes. That is prayer. Prayer. That is prayer. Unaomba, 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 nena kwa lugha, unaomba, unaomba, unaomba. Ukifanya hivyo sana, siku moja tu inaweza isiwe chuo hapa. Don't worry. Don't worry. Don't worry. Don't worry. Don't worry. Maisha yapo tu hata baada ya chuo yapo. Usiforce, usijijibu. Ukishaomba subiri Mungu akujibu. Maana unaweza kuomba baadaye ukajijibu tena mwenyewe. Sasa Mungu akujibu sasa. Endelea na maisha yako. Usiwe mtu unayesaka mke. Nasaka mke wangu, nasaka mke wangu. Nasaka mke wangu, nasaka mke wangu. Kaenda wapi, kaenda wapi? Adamu hakuwa anatafuta mke. Aliendelea na shughuli zake. Mungu mwenyewe kwa wakati sahihi akamletea mtu. Hayajibiwi kwa kuwa hujaona mtu hapa. No, no, no. Maombi yaweza kuwa akiba. Mtu mtaua na akuombe wakati unapopatikana. Hakika maji makuu yafurikapo hayatamfikia yeye. Yeah. The same for ladies. Pia unaomba, pia omba. Baba, kwa jina la Yesu, imeandikwa mwanamke aliumbwa kwa ajili ya mwanaume, na Mungu nimegundua mimi ni mwanamke. Aish! Mungu naomba niletee mtu sahihi, kwa sababu wewe sasa unachaguliwa mtu sahihi. Na mfunga kijana yeyote asiye sahihi na mjaza hofu, akiniona aniogope. Sema namfunga jina la Yesu, vunja, haribu. Kijana yeyote ambaye mimi si mke wake, afu ana mawazo kuhusu mimi, na yaangusha hayo mawazo, na yavunja, na yabomoa, na yavunja, na yaharibu kwa jina la Yesu. Yes, you pray. Pia usiogope ukiona hawaji, no problem. Engineering au BCom, vaa joo lako, tuonane mtaani. You always make a bad decision when you make decisions under pressure. Una pressure ya kuolewa sasa. Sababu kuna watu mko hapa kwenye mipango yenu ya maisha. Mmesema kwamba nikiwa mwaka wa 3 nachumbiwa. Baada ya chuo mwaka moja, baada ya chuo napata kazi. Baada hapo nanunua kagari keusi. Baada hapo naolewa. Mwaka wa pili nje nikiwa mtaani. Ila mchumba wangu naondoka naye hapa. Baada ya miaka miwili nazaa mtoto. Anasoma shule ya international baada ya miaka 3. Baada ya hapo tunanunua kiwanja. Baada ya mimba ya pili. Tukiweka msingi mimba ya pili. Tunaanza ujenzi wetu. Baada ya miaka mingine miwili Ile nyumba tunaweza na kuhamia. Kwa mimba ya tatu nitaipokea ndani ya nyumba yetu. Okay, sawa. Tunakuombea Mungu. But what if your plans are not his plans? What if? Vipi kama mawazo yako sio mawazo yake? Vipi kama? No, nasema vipi kama? Vipi kama? Vipi kama Mungu anachokuwazia sicho unawaza? Vipi kama? Vipi kama Mungu anataka uolewe miaka 5 baada ya chuo? Vipi kama? Vipi kama mume wako bado yuko kule Ngudu kijijini kule, inabidi pia aje mjini ndio. Nasema vipi kama? Vipi kama, okay, ya Ngudu umesema ikurudie mwenyewe, mhubiri, ikurudie mwenyewe, ikurudie mwenyewe. Okay, sawa, basi sawa, imenirudia, sawa, imenirudia. Vipi kama mume wako anasoma Switzerland, masters ya IT Japan? Binti akasema hapo sawa. Anasema iwe kwangu, iwe kwangu. Anasema iwe kwangu sawa sawa neno lako. Ile aliposema Ngudu nikasikia na binti pale anasema ikurudie mwenyewe, ikurudie mwenyewe. Back to the sender, back to the sender. Sasa leo ndugu zangu nataka nigusie kitu kingine sasa. Kanuni na sheria za uchumba. Umeshajua kusudi, umeshajua mwongozo wa kimungu, sasa umempata mtu sasa. Mmekuwa wachumba. Kwanza kabla ya kuongea mwongozo wa kanuni na sheria za uchumba, kwanza ni define nini maana ya mchumba? Sababu kuna mtu unaweza kuhisi una mchumba, nikidefine mchumba ukagundua kumbe una mchumba. Mchumba, uchumba ni makubaliano ya watu wawili, makubaliano ya maneno, sio ya kihisia, ni makubaliano ya watu wawili kwamba siku za usoni wana mpango wa kuwa mke na mume. Ni makubaliano. Yaani kwamba kuna mmoja amepropose na mwingine amekubali. Ni makubaliano. Ni makubaliano ya kaka na dada au kijana wa kiume au mwanaume na mwanamke, wamekubaliana kwa dhati kabisa kwamba wanakusudia kuwa mke na mume siku za usoni. Na hayo makubaliano kuna mtu mwenye mamlaka juu yao anayafahamu. Mwisho wa tafasiri yangu. Sio kwamba eti kwa kuwa kila siku anakununulia lunch ni mchumba. Sio kwa kuwa siku hizi anakuchekea. Sababu kuna watu wana changamoto za akili. Yes. Ukimchekea tu siku nyingi, anasema kile dada huyu, yule mchumba wangu, sikia siku ananichekea basi mtaona tu, mtaona. Akinisalimia atacheka. Bwana asifiwe sana. Sasa kwani kuchekewa ndio makubaliano? Ila kuna watu sasa wana ugonjwa wa akili. Kuna watu magonjwa ya akili yako mengi. Kuna mtu ambaye wakati anazaliwa ilichukua muda mrefu kutoka. Alikuwa anatoa kichwa afa anarudi. Au ilifika wakati ametoka kidogo kwa akabinywa. Kwa wakati wa kumtoa akashika kichwa wakakivuta. Kwa sasa akili ikapata changamoto. Na wengi watu wa jinsi hiyo anapozaliwa alii kwanza, maana anakuwa hajajua ameshatoka au hajatoka tumboni. Kwa hali. Na unawafahamu hao sasa, wengi wao hawawezi masomo ya hesabu. Akipewa calculus dy dx anasema Mungu wangu nini tena hiki? Yaani masomo yale hawezi. Yeye anaweza sana masomo ya art. Mwangalie mtu aliyesoma art, mwambie, muulize mama yako ulizaliwaje, muulize. Haleluya. Kwa uchumba mmekubaliana kabisa. Kuna watu ambao Huwa wanaanza mahusiano ambayo sio rasmi. Si mnawafahamu eh? Ili wapo tu boyfriend, girlfriend, they are dating. Dating is worldly and demonic. Dating is dating. Dating is worldly. Ni udunia na ni ushetani. Chochote cha kidunia ni kile kile cha kishetani. Unajuaje? Kwa sababu shetani ndiye mungu wa dunia hii. Yes. Dating is demonic. Na inakuseti ili kuharibu. Dating. Courtship is godly. Kwenye Biblia hakuna dating, kuna kuchumbiana. Hakuna boyfriend na girlfriend. No, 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 huo ni udunia ulianzaga magharibi. Yeah, udunia. You are dating. She's my girlfriend. We are dating. Akisema we are dating, anakwambia she's my sex partner. Yeah, ndio maana yake, yeah, dating, yeah, dating. Girlfriend, boyfriend, ndio hizo boyfriend. Yaani ukiuliza vipi mnaona lini? Ah, bro, kuoana. Wewe ndio sio jambo dogo. Bwana mchunguza kwanza, ila anaishi naye. Na binti pia amekubali achunguzwe huko, anatoa huduma zote za ndoa. Amekubali. Amekubali fanya nini? Achunguzwe. Huko anatoa huduma zote za ndoa. Ameridhia. Nakuta hasa vioni hapa. Nakuta mtu na binti kwenye mdigiro wanasoma pamoja, anambebea kitabu chake, huyo ndio mama watoto. Wanaenda wanatembea pamoja, njoo kaka. Wako pamoja, mshikana, mnahisi ni wachumba, they are dating. Subiri bumu liishe. Subiri bumu. Bumu likiisha unagundua huyu alipenda bumu lako limeisha. Hana habari nawe tena. Ana mwingine tena. Kwa dating inakutengenezea ile desturi ya kuwa kwenye mahusiano na kuacha. Ila wewe inakuharibu. It is preparing you for divorce. Unaanza mazoezi ya divorce bila wewe kujua. Sababu unaanza leo ana lamso. Semester ya kwanza. Semester ya kwanza alikuwa anabeba begi la lamso. Yuko mbele anabeba begi la lamso. Semester ya pili la Yusufu. Mwaka wa pili akiingia yuko na Majaliwa. Mwaka wa tatu yuko na Abednego. Mwaka wa tatu semester ya mwisho yuko na Meshaki. Unaweza kumkuta binti tangu ameanza mwaka wa kwanza mpaka afike wa tatu, hapo katikati amekuwa na wanaume sita. Hana tofauti na yule mwanamke Msamaria pale kisimani, akaambiwa leta mume, mimi sina mume. Yesu akasema umeongea vizuri, ulikuwa nao watano na hata wa saizi sio mumeo. Umeongea vizuri kabisa. Miaka mitatu ya chuo umeshakuwa na wanaume sita. Dada, mpigie makofi, huyo ni kiboko. We kiboko wewe. Na bahati mbaya tusingeshangaa kama angekuwa hamjui Mungu. Ila siku hizi unaweza kukuta hata kwenye fellowship, sio, sijataja jina la mtu, tulia kabisa. Hata fellowship, mwaka wa kwanza alikuwa na yule, mwaka wa pili wakaja newcomers, wakaja wale wapya, akasema oh my God, nakwambia I made a mistake, God forgive me. Anamwacha mchumba wake yule kwa sababu amekaa naye mwaka mmoja, amekuja binti mpya kutokea Singida, ni mweupe, anakuambia karibu hemani mwangu, anakuwa na wewe tena. Ila yuko fellowship, ukimkuta hapa, Bwana yuko hapa, mikono juu, ila hapa ana search, mikono juu, mwabudu Bwana, mwabudu Bwana. Naangalia tena baada na gono. Yeye kuchumbia ni kama viatu, akivaa kidogo vikichakaa ananunua vingine. Kwa hiyo Uchumba ni mmekubaliana. A man has proposed. Dada, kama hujawahi kuambiwa usijiongeze. Kama mimi tunamuona chair, wakati chair kila wakati ananichekea, kila wakati chair ananichekea, ananichekea. Kuchekewa sio makubaliano. Tumesema ni makubaliano. Sababu sisi baadhi yetu we love to laugh. We are charming. We smile. Do not misunderstand my smile. My smile is not a marriage proposal. Sasa smile, kukuchekea, kukununua zawadi. No, you are my sister in Christ. Ni dada yangu katika Bwana. Yeah. Sijakwambia. Na usijilengeshe. Kama akikutaka atakuita. Yes. Akikuhitaji atakwambia naomba tuonane. Akikuhitaji. Hajakuita, endelea na masomo yako. Endelea nini? Na masomo yako na moduli zako zile, endelea nazo zile zile. Akikutaka atasema nasikia kuitwa na sauti yake, sauti ya chea, nikachumbiwe na chea. Hey, nimesogea. Eish. Binti zangu, lazima uwe umeambiwa na umeridhia. Hujaambiwa, hujachumbiwa. Kwa hiyo ndio uchumba. Sasa kwa kanuni sasa. Kipindi cha uchumba ndicho kipindi cha kujenga msingi wa ndoa. Kipindi cha uchumba. Kipindi cha uchumba ndio kipindi cha kujenga msingi wa ndoa. Ndoa itakuwaje inategemea mambo gani mlifanya na hamkufanya kwenye uchumba. Kama ndoa ni nyumba, na ndoa ni nyumba, msingi wake unajengwa wakati wa uchumba. Yes, yes. Ni wakati wa uchumba ndiko watu hujenga misingi na ndiko watu hubomoa misingi, ndiko watu huharibu misingi wakiwa hawajui wanaharibu. Na kama msingi ukiharibika, mwenye haki atafanya nini? Wakati wa uchumba ndio wakati ambao msingi unajengwa au msingi unaharibiwa. Kwa mambo mnafanya kwenye uchumba na kwa mambo hamfanyi kwenye uchumba. Na watu wengi huwa wako sawa tu kabla hujachumbiwa. Huyu binti hafanyi sex, hajachumbiwa. Akichumbiwa tu anaanza kuharibu, sababu alikuwa hajui kanuni. Kwa wakati wa uchumba ndio wakati wa kujenga msingi. Ndoa ni mahusiano ambayo yatakuwa ya muda mrefu. It is lifetime. It is not a short term engagement. It is lifetime. Kwa hiyo mahusiano yoyote, nisikilize kwa makini, ya muda mrefu lazima yahusishe watu kuwa na nia moja, moyo mmoja, roho moja. Mahusiano yoyote ya muda mrefu yanahitaji yule wa nia moja, moyo mmoja, roho moja. Yani it requires oneness in the spirit, oneness in your mind, one spirit, one heart, one mind. Mahusiano yoyote ya muda mrefu, the weakest bond is physical. Bondi rahisi kuvunjika ni ya mwilini. Ila bond, kwa wakati wa uchumba ndiko mnajenga ile bond rohoni, kwenye nafsi, sio mwilini. Mwilini, bondi ya mwilini ni rahisi kuitengeneza, rahisi kuivunja. Yes, mwilini. Ndio maana hata hapa unaweza kusema hivi, fulani ni rafiki yangu sana, just because mnakaa bweni moja, mnasoma kozi moja, chuo kikiisha ukaenda kwenu, si wapi kwenu, wapi? Kagera, Omrushaka, Bukoba, Kyaka. Ukaenda Kyaka, Kyaka?
Kashai. Kisha Kashai, huyu jamaa anaweza kudhani rafiki yake kweli. Kwenu wapi? Tabora, Nzega, Uyui, Urambo. Huyu akaenda Urambo, huyo Kashai. Kuanzia hapo they are no longer friends. So the bond was just physical, kwa sababu mko tu pamoja hivi. Distance. Kwa hiyo wakati wa kanuni za uchumba na sheria za uchumba nia yake ni ili muweke msingi imara na kuepuka mambo ambayo yataharibu msingi. Ndio maana zinaitwa sheria, sio mapendekezo, ni sheria. Sasa nianze na kanuni kwa sababu ya muda wangu, niongee moja tu afu niende kwenye sheria. Wakati wa uchumba sasa ni wakati ambao wawili hawa wanaanza kutengeneza bondi, umoja, upamoja. Ndoa inakutaka wawili wawe mmoja. Kwa hiyo mnatengeneza bondi rohoni. How I will read in the book of Acts, kitabu cha Matendo ya Mitume. Nadhani hapa tu nitaongea afu nitahama kwa sababu muda wangu sio mrefu. Nitahama. Nataka unisomee ndugu yangu kama umekuja leo na Biblia yako. Yaani uchumba, ndio maana watu wanaoanza mahusiano yani ambayo ni yasio rasmi hatari sana. Sababu unaanza bondi na mtu baadaye mnaachana. Sasa mkuwa serious. Baadaye tena mnaanza mnaachana. Mnaanza mnaachana. Baada ya muda hata ile kuendelea kuamini mtu kunaisha. Ndio maana kuna mabinti wako hapa haamini tena mwanaume. Anasema wanaume wote, all men are liars. Mko hapa. Mnaonekana tu kwanza, nikimtafuta kuanzia hapo nitampata tu. Anasema all men are liars. Nani amekusikia mtu anasema all men are liars? Wanaume wote baba yao ni huyu. Umekusikia eh? Yaani ametendwa na Ali na Yakubu na Yusufu na Lamso, yeye anajumuisha wanaume wote dunia nzima. Alishughulika na wapuuzi 6 wa kiume. Sasa yeye ametengeneza jumuisho kama wanaume wote, all men are liars. Siku hizi hakuna mapenzi, mpende mama yako tu. Ana vidonda, ameumizwa, alijiachia tu akachezewa, akamdampu pale. Yakubu akamchezea semista ya kwanza akachezewa na Ali, akadampiwa pale. Semista ya pili Yakubu, semista ya pili tena mwishoni akaja Lamso, semista ya kwanza tena mwaka wa tatu akaja Yusufu, semista ya tatu, semista ya pili mwaka wa tatu akaja Johnny. Sasa wote wamemtacha, anafika imebaki wiki tatu aondoke chuo, hana mchumba, hana mtu tena. Anakuja kama alivyo, anatoka kama alivyoingia. Alikuja duniani akiwa uchi na anaondoka. Ameshaumizwa mioyo na hata uthamani wa maneno kwake haupo tena. Ukimwambia I love you, naijua hiyo. Naijua hiyo, naijua hiyo. Yaani anacheka tu. Sasa anakuja sasa mtu ambaye kweli yuko genuine. So baada ya muda atakuja aliye genuine. Akamwambia I love you. Kwanza anacheka tu. Yaani nyie wanaume nyie wapuuzi kabisa. Unashangaa nini hiki? Kwake I love you haina maana yoyote. Alishaambiwa mpaka ikakosa maana. Kwa sababu kule unapita, alipita Yakubu, akapita Lamso with the same sababu words, maneno ni haya haya tu. Bahati mbaya maneno ya mapenzi ni haya haya tu. Ila shida ni wanaoyatumia. Kuna mwingine anayatumia for real, mwingine ana fake. Ni haya, sababu ni haya hayatabuniwa mengine.
Yeah, I love you so much, nakupenda sana. I love you so much, nakufurahia wewe, yani I respect, yani kati ya baraka kubwa kwenye maisha yangu ni Mungu kunipatia wewe. Yani nakupenda sana. Yani nikikuona wewe nasikia burudani. Hayo anayafahamu. Alishagambiwa kwake haina maana. Kwanza anacheka tu, sema uwe. Sasa ndio maana lazima ujitunze, ulinde moyo wako. Yaani ujitunze unapojiachia tu vijana wanakuchezea na maneno matamu, bado wanakudampu, baadaye maneno yanakosa maana. Siku anakuja mtu makini kama chea, anakwambia dada nakupenda, anasema chea chea chea, ishi hapo. Kwa unajenga kwa kwenye uchumba, unajenga kwa kanuni ya kwanza, tumia muda wa uchumba kujenga moyo mmoja, roho moja na nia moja. And I will show you how. Kitabu cha Matendo ya Mitume. Kitabu cha Matendo ya Mitume. Ndugu yangu, utanisomea? Nisomee kwanza sura ya 4 mstari wa 32.
Matendo ya Mitume sura ya 4:32.
Yes.
Na jamii ya watu walioamini walikuwa na moyo mmoja na roho moja, wala hapana mmoja aliyesema ya kuwa kitu chochote alichonacho ni mali yake mwenyewe, bali walikuwa na vitu vyote shirika.
Moyo mmoja, roho moja. Tunaona hawa ni watu wanaoamini, wana moyo mmoja, wana roho moja, na wana ushirika kwenye vitu vya mwilini. Lakini ni jambo gani limefanya iwe hivi? Haitokei tu. It cannot just happen. Things don't just happen. Mambo hayatokei tu. Kuna kitu amefanya hawa watu. Hii sio ndoa, lakini hebu ona hawa watu walivyo. Hawa ni watu wana roho moja, wana moyo mmoja, roho moja, moyo mmoja. Hawa hawezi kuwagawa, hawa hawezi kuwatenga. Hawa hata ukimfunga mmoja wao wanamuombea mpaka anatoka. Wana nia moja. Vitu hawa hata mtu akiuza kiwanja, hela hapeleki benki, ni vya wote. Anasema palikuwa na mwanafunzi anaitwa Barnaba, akauza shamba akapeleka fedha kwa mitume. Yaani ile bondi yani inawafanya vitu vyao ni shirika. Hela yangu ni hela yako, mali yangu ni mali yako. Yani imewafanya ile imeanzia ndani afu ika overflow kwa mtu wa nje. Yes. Hebu waza ukiwa na mume ambaye gari yake gari yako, hela yake. Hebu waza binti, waza kidogo, waza tu, waza kwamba una mwanaume afu ana hela. Dada, una mume ana hela afu hela zake hela zako. Cheki anavyo smile. Siku za leo sio ajabu mme ana mali ni zake tu. Yes. Mke naye anapambana apate ni zake tu na za mama ni zake na ndugu zake. Huyu pia zake, ila wameoana. Yaani wala sio ajabu. Mtu ana mali ni zake tu. Mtu ana fedha, logwa uchukue 10,000 yake, atasaka nyumba nzima. Na huyo ni mmeo, huyo ni mmeo. Anasema hela yangu ilikuwa wapi? Imeenda wapi? Imeenda wapi? Anakusearch. Search pochi yako. Hapo alikuwa na 200,000 imepungua 10,000. Nyumbani hamtoki, mnapigwa search. Mpaka ipatikane. Unawaza, what is this? Ni kwa sababu they are not one in the spirit. Hawana moyo mmoja, hawana roho moja, hawana nia moja. Kwa hiyo haiwezekani wakawa na vitu shirika. Leo sio ajabu mwanaume anajenga nyumba, mke wake hajui. Hajui kabisa, baadaye anafariki, nyumba pia haijulikani. Sio ajabu siku hizi. Ukienda kule Mbezi Beach ziko nyumba hazina wenyewe.
Kama una nyumba njoo nikupeleke kule Mbezi Beach kule nyumba ambazo hazina watu kule. Hazina mtu. Yaani zina walinzi. Huu ni mwaka wa 30. Nini kilitokea? Mume aliiba hela serikali labda, au alikuwa na hela zake, akanunua kiwanja, mke ajui, akaanza ujenzi, mke ajui, akafariki ghafla kwa ajali. Pale ya, kaeka mlinzi pale, nazifahamu, sio story, nazifahamu. Ameweka mlinzi mpaka leo nyumba inalindwa. Mlinzi amekaa mwaka wa 30 huu. Naoni watu wakija, mke ajui. Ya, mke ajui. Leo sio ajabu. Yaani kuna vituko vingi, ni kwa sababu ukiacha misingi. Kwa ile kwa yani ile kwamba wewe na mchumba wako kuna vitu mnafanya, you create a bond in the spirit. Sasa soma, hii imetokana na nini? Hii imetokana na mambo alifanya Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 42 na mstari wa 46. Nisomee ndugu yangu. Nani jina lako ndugu yangu?
Julius.
Julius.
Wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kuumega mkate na katika kusali.
Ehe. Kwa hiyo jambo la muhimu hapa ni kudumu. Walidumu kwenye mafundisho ya mitume, teachings from a common source. Mafundisho. Yaani wewe na mchumba wako, jambo la kwanza lazima mwanze kufundishwa. Si tu mambo ya uchumba, mambo ya kiroho mjifunze kwa mtu mmoja. Sio huyu anasali kule. Ndugu zangu, kila familia ya kiroho ina namna zake. Kuna baadhi ya familia za kiroho kufunga kilemba lazima ukifunge. Kama huyu hujafunga kilemba uingii ndani. Yes. Ziko baadhi ya familia za kiroho they believe in equality. Wanaamini kwamba mume na mke inabidi wawe sawa. Wanaamini. Wanaamini hivyo. Wanaamini hivyo kama mke wako bana, you are partners in marriage. Wanaamini hivyo. Kama usinyapai, no, mke, no, mipango yote lazima mke wako ashirikishwe mambo yote. Ndio yaamue. Yeah. Kwetu sisi tunaamini kwenye mamlaka. Mwanaume ni baba. Kuna mambo atakushirikisha, mengine utapewa taarifa. Yes. Utaambiwa tu tunahamia Goba. Yeah. Tunahamia wapi? Goba. Jumamosi. Kwa mtafunga vitu, gari inafika saa 5. Na pale unasema tu amina baba. So mbona yeye sishirikishwi tu? No. Hiyo ni taarifa. Yeah. Kuna mengine utaulizwa utoe ushauri, na unatoa ushauri. Ni ushauri. Na ili uwe ushauri lazima niwe na uwezo wa kukataa. Kama siwezi kukataa, huo sio ushauri, ni maelekezo kutokea juu. Sisi ndivyo sisi ndio ukija kwetu utaingilia huo mlengo. Utakuja na akili zako za kusema hapana, but you see, you see, you understand, you see. Ongea yote, ukimaliza mfumo unakusubiri. Tunaamini kwenye mamlaka. Kama kuna mambo mwenye mamlaka anaona kuliko wewe. Ndio maana ya kuwa kichwa. Kama kila jambo kichwa na miguu inabidi discuss, huwezi kuja hapa. Kila jambo yes, debate ya kichwa na miguu. Miguu inakwambia bana, nimechoka, nataka nipumzike. Kichwa twende fellowship. Miguu hapana, siendi. Hujanishirikisha. Yeah. Kwa hiyo ile kujifunza kutokea sehemu moja inawafanya mnakuwa na roho moja. Aliposema nami, roho ikaniingia. Unapokuwa na mchumba wako, jitahidi sana kama inawezekana mpate malezi ya kiroho sehemu moja, Inawasaidia sana kuondoa zile kusema lakini sisi kwetu our pastor, sisi pastor wetu amesema kwamba mwanaume hatakiwi kupanga mambo bila kunishirikisha. Yani kabisa, yani unabadilisha password ya simu bila kuniambia. Hii jamani, jamani. Kwa mkipata malezi kwa hawa, ni kipi kimeleta roho moja na nia moja na moyo moja? Walidumu kwenye mafundisho ya mitume. Sio kwa mwingine kwa mitume, mwingine kwa Mafarisayo. No, wote. Cha pili, unakiona hapo? Walidumu kwenye fundisho na katika ushirika na kumega mkate, fellowship. Yaani wewe na mchumba wako lazima muwe na fellowship, mnakutana, mnaongea. Fellowship, lazima mtoe outing. Unaongea, sio lazima una hela nyingi kumtoa mtu outing. Muongee tu, unaweza kuwa na hela ya bukujero inatosha, siku hizi bukujero inatosha kununua soda mbili, au sio? Kwani outing ni sherehe? Muongee tu, ile fellowship. Lakini pia walidumu katika kusali. Hapa anasema prayer. When you pray together. And these are the things that creates oneness in the spirit and oneness in your mind. When you have same source of teachings, you are being pastored. Unaongozwa na kiongozi mmoja wa kiroho. Ni muhimu kwenu, ndio maana inatakiwa kabisa ukipata mchumba anasali Efata, wewe unasali EAGT, itabidi mtafute namna mwende ndio mnatengeneza msingi. Kwani mkioana itakuwaje? Kwani mkioana itakuwaje? Utakuwa nasali Efata wewe EAGT? Kwani mkioana itakuwaje? Unaniangalia kwa macho makavu. Kuna mambo kila familia ya kiroho tuna imani moja, ila namna ambavyo Roho anatenda kazi kila sehemu ni tofauti. Tofauti. Roho yule yule anasema Paulo, ila utendaji kazi ni tofauti. Yeah. Kuna baadhi ya makanisa they believe kwenye kutoa fedha ndio ubarikiwe. Yes, wanaamini. Huombewi mpaka umetoa sadaka ya kujiungamanisha na madhabahu. Yes. Na inategemea sadaka yako, ikiwa ndogo inapigwa tu rama shaka, imeisha. Maka umetoa 10,000 hapo, umetoa 10,000 hapo. Ila ukitoa 30,000 ni rama shaka ya mamama. Ila wewe huyaamini, unayapinga, ila mchumba wako ndiko ambako analishwa yale. Ndoa yenu itawasumbua, ndoa itawasumbua hasa. Mchumba wako anakuja sasa, mume wangu, sadaka vipi? Sema sadaka ndio. Ya nini? Ya nini? Hujungumanishi? Unaongea nini wewe? Na kadiri ambavyo anaenda kuzama kule, wewe pia unazama kule, inafika siku sasa ya kuoana sasa. Yeye ameshajiungamanisha kule, na wewe mambo unayapinga nguvu zote. Tayari hapo. Kati ya mambo sensitive kwenye maisha ya watu ni mambo ya imani. Imani. Imani, siache. Imani. Imani. Unaweza kusema tu tuko wote fellowship, utashangaa sana siku unakuja kumuoa, mambo anayoamini ambayo hajajiandaa kabisa kuyabadilisha, hayuko tayari kuyabadilisha. Kama ulinikuta na Yesu wangu. Kwake Yesu wake ndio haya kujiungamanisha. Ye Yesu wake ni haya kujiungamanisha. Msalaba mbele, msalaba mbele, dunia nyuma, sitarudi, sitarudi. Msalaba mbele. Na pale anaimba msalaba. Sema Mungu, Mungu nitetee. Mungu nitetee. Oh Mungu nitetee. Msalaba wangu. Ui. Msalaba mbele, dunia nyuma, Sitarudi, sitarudi, na mume wangu akiniacha, na mume wangu akiniacha, sitarudi, sitarudi. Unanitenga na madhabahu ya kujiungamanisha. Anakuambia Bwana apishe mbali, niko tayari kwa lolote. Kwa lolote. Unasema So kuna mambo ameyasikia sana, yameshamwingia sana. Do not joke with the teachings. Fundisho potofu ni baya kuliko unabii potofu. Ukiambiwa chagua unabii wa uongo na fundisho la uongo, chagua unabii wa uongo. Unabii wa uongo si kwamba tu hujatimia, yameisha. Fundisho, fundisho. Na kuna watu wana mafundisho ya uongo, ila wameokoka, wanampenda yes, ila kule alikolelewa sasa. Yeah. Yes, mkiwa hapa tu ni fellowship Mathayo, Luka, mnadili na vitu kwenye surface. Baada ya pale muda umeisha, kipindi darasani, si ndio? Ila Jumapili kule tukamelelewa, amekuwa kule, amekuwa kule. Kuna mambo yanayaamini ya kiimani, anayaamini, anaamini, anaamini. Yeah. Sasa kote mpaka pale tayari, mpaka hapo hii ndoa imeanza na mgogoro. Si ndio? Hii ndoa hii imeanza na mgogoro. Ya, kwa sababu mwanamke anakuambia madhabahu kujiungamanisha, unasema pana, pale msalabani Yesu alimaliza. Kivipi? Bila kujiungamanisha. Walidumu kwenye fundisho la mitume, walidumu kwenye ushirika fellowship, na wakadumu kwenye maombi. Matokeo yake moyo mmoja, roho moja, nia moja. Do that kwenye mahusiano ya uchumba, fanya hicho, fanya hicho, fanya hicho, utajenga msingi imara. Yes, ndio maana mtu anapoolewa, kwani kipi kinatokea binti wa kanisani akiolewa na Mromani? They cannot be one in the spirit. Never, never. Wewe, msalaba uamini, rozari. Ukipewa rozari unafahamu pa kuanzia. Ukipewa rozari kama hii hapo, hujui pa kuanzia. Yeye anaamini kwenye rozari, Mama Mtakatifu, majivu. Akamwambia twendeni, leo ni siku ya majivu. Mume wangu ndio ni siku ya majivu. Itabidi tu mti uende upakwe majivu. Tayari hapo tayari friction. You are not one in the spirit. This marriage is weak. Very weak. Very weak. Unadumu kwenye mafundisho. Mnasikiliza mafundisho pamoja. Mambo ambayo unayasikia wewe pia anayasikia. Kama kuna kitabu unasoma yeye pia akisoma. Sababu kuna wakati wewe umesoma mavitabu mengi, unajua mambo mengi, yeye hayo mambo yote hayajui kabisa. Yeye anafahamu Mathayo, Luka, Yohana na mambo kama hayo. Umesoma vitabu 7 Principles to Build a Strong Marriage. Yeye hajawahi kusoma hicho kitabu. Wewe umeangalia movie nyingi sana wewe. Za Ng'awa, Ng'awa, Mkolea Ng'awa. Ha? Watoto sisi mnaangalia movie mpaka series 500 nasikia mpaka series 1000, si ndio? Series 1000 ya mapenzi. Ameshaangalia sana. Kwa hiyo yeye kwenye ndoa unakuja nyumbani na maua. Bro, umeelewa bro, maua. Ndicho amekiona sana kwenye movie. Ameona ndio maana ni mambo kati ya mambo ya hatari ambayo nakushauri epuka mwanamke aliyeangalia sana movie au mwanamume atakusumbua. Yeye anataka muigize. Mfanye igizo. Yeye hajui kama kile ambacho anaangalia ni maigizo, movie ni maigizo. Sasa yeye anataka myaishi hayo maisha kwenye movie. Atakusumbua hasa. Hawa watoto wa siku hizi wanaangalia movie hawa. Utakuta series ya mapenzi, series 1000. Ng'awa kachumbiwa na ngwa. Sasa huyu ngwa sasa akija nyumbani anafungua, anakuwa amepanda kwenye gari na mke wake, akifika Ng'awa Ana maua yake, anageuka huku, anafungua mlango. Anafungulia mlango mke wake. Baadaye anachukua maua yake, anapiga magoti, ng'awa, ng'awa, anapiga magoti, alafu anampatia. Unaona, anampatia. Huyu pia anapokea, baadaye anampatia akiwa huyo kijana wa Kikorea huyo, anamkamia, anamkumbatia, anambusu. Hiyo ndio anakusubiri sasa. Wewe mtu wa Ulambo. Mwamba wa Ulambo sasa. Hajui mambo yote hayo. Yeye amekula neno tu. Amekula mafundisho ya Bwana. Na neno na mila zake za Ulambo. Anakuja kumuoa huyu binti sasa. Binti anasubiri umfungulie mlango, upige magoti, umpe na kaua. Na wewe nyumbani unakuja na magimbi. Kazi unayo. Kazi unayo. Kazi unayo. Kwake yeye kumpenda, she has a very awkward definition of love. Very awkward. Very awkward. Yeye kupendwa yeye ni kuletea vitu fulani na kumwambia vitu fulani, kumwambia vitu fulani, basi mapenzi gani haya? Kama unipende basi nirudishe kwetu. Kwa sababu yeye anataka umpende, sio kama Kristo anavyolipenda kanisa. No, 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 no. Anataka umpende kama kaka Ng'aha anavyompenda. Sasa bahati mbaya sana ile movie hujaiangalia. Ameangalia movie ya Kikorea ya kimapenzi. Mama ambaye kijana wa Kikorea anamfanyia huyu mtoto wa Kikorea, bibi wa Kikorea. Ameshaangalia hayo na yameingia, yamesajiliwa kwenye subconscious mind. Yametunzwa hapo. Yanakusubiri. Yametunzwa hapa. Akishaambiwa tu na wabariki na watangaza kuanzia leo huyu ni mke wako, kule inakuwa activated. Kacha. Tayari sasa mwanze movie ya Kikorea sasa kwenye ndoa. Kwenye ndoa mfanye movie igizo kwenye ndoa. Na pale hakuruhusu sababu kwenye igizo kule ilikuwa ni kati, rudieni tena, sababu igizo mpaka litoke kuna marudio mengi. Asema umekosea pale, rudia tena, kati, rudia tena. Hapo yeye hakuruhusu kukati na kurudia. Ipeleke kama ile final version. Ndio maana ni hatari hizi movie hizi. Movie nyingi they are demonic. Demonic, demonic, demonic. Zina uvuvio wa kishetani kabisa. Unaweza kunikosoa kwamba you see pastor, you are not learned, you pastor, you are not modern. Me, I'm very modern. Mimi, I'm one of the very modern pastors on earth. But I'm spiritual. I'm spiritual. I'm spiritual. Wala msifatishe namna ya dunia hii. Mabinti, kuangalia zile movie za mapenzi, it destroys you bila kujua. Inakutengenezea a very wrong expectation. Inakutengenezea matarajio ambayo hayapo kabisa, yasiyo sahihi. Utaisha kuumia na kuona upendwi, maana mume wako hachezi movie ile. Mume wako, yeye hakufanyii mambo ambayo kwenye movie ulikuwa unafanyana. Yeye hakufanyii, yeye ni mtu wa Ulambo. Yeye ni mtu wa Ulambo. Mtu wa Ulambo hawana mambo mengi. Hajakulia Korea, hajakulia Korea. Kwa mnajenga hicho kitu. Mafundisho, maombi, you pray together. Praying together sio lazima muwe pamoja. Huyu anaweza kuwa Magufuli hostel, huyu hall 7 na wanaomba pamoja. You share prayer points, you pray together, mnatiana moyo, pray together, let's pray, tuombe pamoja, tuombe hiki, tufunge na kuomba. Hayo ndio mambo yalifanya kanisa la kwanza wakawa na roho moja, wakawa Na nia moja, wakawa na moyo moja, na wakawa na vitu vyote shirika. Now, in the interest of time, niishie hapo kwenye kanuni, sababu muda wangu nataka nigusie kile sehemu kidogo kidogo. Nenda kwenye sheria za uchumba, sababu nadhani muda wangu unaisha, ndugu zangu. Itabidi mniruhusu nigusie kitu kingine ambacho sikuwa nimeki, sorry, ambacho kwa niishie hapo kwenye sheria. Sasa hizi sheria ziko 15, lakini na hakika nitaongea tu labda tatu afu nitamaliza kwa sababu muda wangu ume. Sheria za uchumba. Sheria ya kwanza, usimchumbie binti kama hujadhamiria kwa dhati kumuoa. Usimchumbie binti kama huna dhamira ya dhati, yaani huna ile conviction, dhamira ya dhati, unamaanisha kuoa. Binti pia usimkubali kijana kama huna dhamira ya dhati kwamba uko tayari akuoe. Kuna vijana siku hizi ambao kwao kuchumbia ni kwamba tu anafanya booking, anakubuku tu, nawe sio uko peke yako, anakama cheki hivi, nakupenda sana, anakuambia vile, baadaye tayari amekupaki hapo, sababu anafanya booking ili mtu mwingine asikuwahi, alafu anaenda kuchunguza kwanza, unajua utamfurahisha, una tabia zako. Sio kwamba atakuwa no, amekufanyia booking tu. Kwa tulia hapo, baada ya muda sasa atafute tena spare tire. Kama ikitokea sasa wewe hajakupenda, ataenda kwa nani? Haleluya, nakupenda. Kwa sababu ana mchumba mwingine wa pili. Ila pia wa pili pia huwezi kujua, anakuambia bwana, unajua mafiga mawili hayaivishi mboga. Unakuwa mko hapa watatu, ila mfahamiani. Mfahamiani. Au kama sio hivyo, anakuwa na mmoja lakini bado anamchunguza. Uchumba sio kufanya chunguza umalize. Do your research. Chunguza umalize. Unapomwambia binti nataka nikuoe uwe mchumba wangu, hujui maana yake. Mabinti hao ukimwambia hivyo tayari akili yake inampeleka ukumbini. Yes. Mabinti. Okay. Nitauliza. Ameshawaza wedding color, ameshawapanga maids, ameshapanga mtoto wa kiume afanane na wewe, ila kwa sababu ni mweusi yeye atachangia rangi. Baada ya mwaka mmoja au miezi 6, unapomwambia umegairi, ule ukumbi sasa iweje? No, yeah, ule ukumbi, ile wedding color, wale maids, yule mtoto mpaka na jina lake. Hujui. Mabinti, nataka niwaulize swali la Kiswahili. Uongo au kweli? Mtanijibu tu. Mtanijibu tu kipande hiki. Je, ni kweli binti ukichumbiwa, kipande hiki tu, naongea sana mabinti tu. Ni kweli binti ukichumbiwa unaanza kuwaza ukumbi wa harusi, unawaza sherehe iweje, wimbo wa kuingilia ameshauchagua. Ni kwa neema tu na rehema na zile wedding color tayari anayo, ana list yake ya maids, mabinti upande huu. Uongo kweli? Yes, kweli. Baada ya semester kuisha, unasema kwamba umegairi. Umegairi kaka, umegairi. Umegairi. Sawa, ukumbi. Wedding color.
Maids. Yaani unaharibu kabisa moyo wa mtu. Kwa nini ufanye majaribio kwenye maisha ya watu? Why? Ili weje? Oh, unapanda mbegu mbaya. Utaivuna siku moja. Inaweza isiwe kwako. Mungu pia atakupatia mabinti. Ili tu akufundishe tu. Mtoto wa kike anapoambiwa nataka kukuoa bado ukagairi wage na kuaje, ujue tu maumivu yake, uyajue tu. Yaani ujue tu Mungu, huyu Mungu kati ya watu uogope ni Mungu wa Israeli. Mungu wa Israeli. Oh. Anaweza kukupatia masomo kwa njia ngumu. Kwa hiyo mchumbie binti baada ya, ndio maana usiwe na haraka. Umeshaomba, you have conviction. Yani move by conviction. Mtu mwenye conviction sio rahisi kumbadilisha. Kuna wakati unampenda binti, take your time man, take your time. Haraka ya nini? Unaruhusiwa kumpenda binti semester ya kwanza, usiongee naye. Usiongee naye tu, ukaendelea kuomba mpaka ili ujiridhishe ni kweli ni Mungu au tu ni miemko tu. Sasa kuna wakati binti amesuka hivi. Ukimwona binti amesuka hivi, nani jina lako? Maria. Malaika. Nimesikia vizuri? Nimesikia vizuri? Malaika. Hebu umpate malaika kama malaika. Cheka alivyosuka hivi, unaona? Kwanza kuna siku nyingine ukimwona amesuka hivi, sababu jana kuwa hivi. Ukaona amesuka hivi. Afu huku hebu kaa pale, afu kaa pale. Kaa pale sasa. Sisi niko hapa, labda mimi niko hapa naomba. Kila Yesu, sema juu tuombe Mungu. Afu nasema malaika. Mpaka hata wimbo haukuwa wenyewe. Malaika. Malaika wanaimba Bwana. Ila wimbo aliopanga ukuwa huo. Ilikuwa ni Hosana juu mbinguni duniani. Ila alipomuona malaika, sema malaika wanai. Jamani, malaika wako hapa. Kila siku malaika wako hapa. Malaika wako hapa. Malaika wako hapa. Jamani, malaika. Siku zote anasema Mungu yuko hapa. Ila leo malaika yuko hapa. Malaika wako hapa. Nasema hivi, kuna malaika wa kanisa la CASFETA Tayomi Mlimani. Jamani, malaika, malaika. Unaongea naye. Baada ya muda hizo nywele zinamchosha, ananyoa kama binti yangu hapa. Ananyoa, amenyoa sasa. Unasema okay. Okay. Kumbe asema okay, naona kama vile nilifanya haraka sana. Umeshaongea bro. Daudi anauliza, Bwana, ni nani atakayeketi katika hema yako? Zaburi 15 anasema anataja sifa, anasema ni yule ambaye ingawa ameapa kwa hasara yake hayabadili maneno yake. Yeah. Yes. Ndio maana kuchumbia it is something very serious. Kuvunja uchumba ni kama kuvunja ndoa. Ni sababu zile zile zilipelekea mtu avunje ndoa zamani ndizo zilikubalika kuvunja uchumba. Yes. Ni sababu zile, mchumba ilikuwa unamwacha kwa sababu mbili tu. Ya kwanza amekufa. Akifariki sasa jamani kafa, jamani kafa. Ya pili kama amefanya uzinzi. Yes. Sababu zile zile zilifanya mtu aache mke ndizo zilitumika mtu kuacha mchumba. Yusufu anataka kumwacha Mariamu, ameona ni mjamzito. Cha pili, Namna ile ile aliyotendewa mtu aliyefanya jambo na mchumba wa mtu, ndio ile ile pia alitendewa mtu aliyefanya jambo hilo na mke wa mtu. Yes, in the Bible, in the Bible. Ilikuwa ukilala na mchumba wa mtu unapigwa mawe mpaka kufa. Na ukilala na mke wa mtu unapigwa mawe mpaka kufa. Ukilala na binti hajachumbiwa ufe. Ufe. Ila tunaambiwa muoe, imeisha. Yeah. Uchumba, nataka muone uchumba, it is something serious. Na ya mambo ya kuwa nachumbia na kuacha, you don't know what you are doing. Unafanya mazoezi ya divorce. So conviction. Na nyie vijana nataka mjifunze kuhukumu mambo with conviction. Acha tu ile miumko pamoja. Bro, leo fellowship, bro. Kuna binti kaja mwaka wa kwanza, bro. Ukwepwe, bro. Bro. Ui, huyo sasa yule lazima. Siku moja kweli, siku moja imekutosha kufanya maamuzi kwamba huyu awe mke wako wa milele mpaka kifo, mpaka kifo kikutengele. Si kweli, one day. Siku hizi ajabu makanisani, binti ni mgeni, kijana hajawahi kumuona. Watu wanakwenda kwenye makongamano au kwenye praise and worship, tamasha, anarudi na mchumba. Anaenda kwenye tamasha, akirudi ana mchumba. Uko pale unacheza pale akicheki. Nacheki. Namba namba yako ya simu, namba namba yako. Bwana siwe sana. Bwana siwe sana. Namba namba yako. Anaichukua. Jioni tu, hai. Jamani, kwa kweli yani ningependa nikwambie mambo fulani kuhusu maisha yangu. Yani nilivyokuona nimeona ndani yako ile hatima, yani una kipande kwenye hatima yangu. Yani nimeona hatima yangu haiwezi kuwa complete bila wewe. Yani umeniona leo tu. Ah, no, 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 no. No, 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 no. Courtship is something serious. Usifanye mizaa kwenye jambo makini kama hili. Ndoa. Sababu hapa ni mtu akishasema ndio, imeisha. Itabidi muoane. Ione hivi, ona kwamba nikichumbia mimi nilijiambia nitachumbia mara moja. Mara hii. Kwa sikuwa na haraka. Sio kwamba sikuona mabinti warembo. No, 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 no. Walikuwepo. Nimeenda sekondari nimeona mabinti warembo wengi tu mbona. Ila sichumbii kizembe, sichumbii. Nitakupenda, unaweza kunitikisa. Nikasema okay, okay, okay. Sawa. No, sawa. Lakini kuchumbia no, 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 sawa. Okay. Kwa kweli uko sawa. Nimefanya hivyo level, nimecheck, nimesoma Bwire Boys. Nilikuwa jirani na shule ya kike Bwire Girls. Wakija kwenye debate unashangaa wakati wanaongea point of correction. Mr. Speaker, I have a point of contradiction. Ukikacheka, okay, sawa, okay, sawa, uko sawa, lakini sikuchumbii bado, sikuchumbii, sikujui. Nimeenda form 5 6 Mkwawa High School, mabinti warembo wengi tu, sichumbii kizembe. Nikaja chuo hapa mwaka wa kwanza, mabinti warembo tu, kila mwaka unaletaga warembo. Check it, okay. Nilikuwa nao CASFETA hapa, tunaimba kwaya, ni kwaya tu. Hakuna, yani unaweza kunivutia lakini mimi I move by conviction, inner conviction. Nimetoka chuo bila mchumba. Bila. Sijachumbia chuo mwaka wa kwanza, wa pili, nipo tu fellowship. Mwamba, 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 mwamba. Amen, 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 amen. Nimetoka Mr. Clean. Sijaona mtu baba, sijaona mtu. Sio lazima nitoke na mtu, sijaona mtu.
Yeah. Na hata yule ambaye leo ni mke wangu nilimuona mwaka 98. Yes, 98. I was 20 years old. Nikaenda kanisani hiyo siku. Alikuwa mdogo tu anaimba kwaya. Yeye mcheki hivi. Ai! Akasema, "Yeye Yehova fundi, Yehova fundi, Yehova fundi." Hiyo inaruhusiwa hiyo, Yehova fundi. Lakini sichumbii bado. Katulia tu. Nikatulia tu. Nikaenda form 5. Nikamaliza form 5. Bado yupo, alikuwa pale Mbezi Beach TAG. Nilikuwa nasali pale Mbezi Beach TAG. Yeye pia mtoto mdogo. Nikamaliza form 6. Yeye pia akaenda form 1. Yes. Ambalo mmecheka vipi? Kila form 1. Zamani sisi ilikuwa ukimaliza chuo unakaa mwaka na nusu kwenda university. Yes, zamani zile. Kwa sababu zamani walivunja, zamani kwa ukimaliza form 6 unakwenda JKT. Sasa wakaivunja alafu hawakureplace na kitu. Kwa hiyo nimemaliza form 5 mwezi wa 5 98, nimekuja university mwezi wa 10 99. Kwa hiyo nikawa tu mimi niko za form 6, akaanza form 1 na yeye. Nikimcheki nasema Yehova fundi. Lakini siongei naye. Nikaja hapa chuo. Nikawa namuona kanisani chuo. Siku moja mwaka 99 wakaja hapa, walikuwa wamealikwa pale Cheko pale. Alikuwa anaimba kwaya. Shika tu namuona chuo. Sema vipi? Bwana asifiwe sana. Unaendeleaje? Nikasema twende nikupatie lunch. Sababu nilikuwa na yangu ya boom. Nilikuwa na yangu ya boom. Ye, nampenda, ananivutia lakini bado siongei, ni mpaka I want to build up my conviction. Nione je kweli ataendelea kubaki moyoni baada ya nyakati 7 kupita juu yake. Sikuwa na haraka sababu sikuwa na deadline. Nikaweka pale kuna kantini, si bado ipo kantini pale, ni KF2, ya, ukiwa pale hivi dajani pale chini hapa hivi. KF gani hiyo? Ndio KF2. Ya, nikaenda pale KF2. Nikamnunulia wali maharage. Yes, wali maharage. Wali maharage na soda ya Fanta. Mimi pia nikapiga wali maharage wangu, tukakaa. Sasa kama amekaa mkono wangu wa kushoto, nikapata wazo, I say, you been to I sick, ile ni kama lenga kwa ndio harusi. Amekaa kushoto bana, amekaa kushoto hapa. Kamcheki hapo. Akapiga alabi lake, akapiga alabi, alabi bado zipo license ya, akapiga alabi, nipe nikapiga, baada akaenda chepo. Ikaisha, nikaenda kumuona kanisani nini, ila simwambii. Mwaka 2000 akaanza kunivutia ile yenyewe sasa. Ile, lakini bado nilikuwa nikienda kule msituni kule mbele ya chepo, si bado ule msitu bado upo. Jina la Yesu navunja na haribu kama sio mkatarama shaka ya laba rima shaka ya shasha. Yupo tu, kasema no problem. Yupo. Makolo kaisha. Mpaka imeenda 2002 nikamaliza chuo. Yeye pia sasa ndio yuko form 6. Maliza chuo. Anivutia lakini bado siongei naye. Na ile naomba sasa nimeanza ile maombi ya kumuuliza Bwana kuhusu yeye. Bwana vipi sasa? Vipi Bwana? Umesema njoni tusemezane. Mimi nimekuja Bwana tuongee basi kuhusu mtoto huyu. Inakuwaje Mungu Jehova Nisi Jehova Rafa? Haleluya. Siku moja tarehe 14 Mwezi wa 7 mwaka 2002, siku ya Ijumaa, kwenye mkesha, nikasikia sauti inaniambia, ongea naye, huyu ndiye. Tangu 98 mpaka 2002. Yeah, nikaongea naye. Akasema nipe muda. Akasema no problem, chukua muda. Sina haraka. Akaniambia nimekubali. Akasema all right. Mwaka 2004 nikamuoa. Yes. Kwa hiyo, yes, sikuwa na haraka. Kwa nilikuwa nakuja hapa chuo, naona mabinti wa chuo hapo wanalegezea macho na kuambia legeza macho yote, mimi sitembei kwa kuangalia muonekano wa nje na macho, legeza, yabinue, yaweke hivi, yaweke hivi, unitishi na subiri. Mimi nasikilizia ndani, sisikilizii hapa, sisikilizii hapa, nasikilizia ndani. Moyoni huwezi kuingia kama una mazagazaga, sababu moyo wangu na Mungu uko sawa. Moyoni uingii kizembe. Kuna mageti mazito unaweza kunitisha tu kwa hapa, lakini moyoni hujaingia bado. Sasa je, conviction. Take your time. Unaweza kumpenda binti na kweli akawa ndiye, lakini take your time to build the conviction, inner conviction. Itakusaidia sana, sababu ukiwa na conviction hata watu wakupinge unasonga mbele. Unasonga mbele tu. Sababu unaweza kukutana na vipingamizi. Bwana binti gani bwana huyu binti bwana huyu tumesema naye Azania huyu alikuwa muone huyo. No problem. Mimi nampenda. Sasa sababu hakuna mtu ambaye hana historia nyuma. Hakuna. Kila mtu ana mambo alifanya nyuma wakati wa ujinga. Kila mtu anayo, si ndio? Yes, kila mtu alikuwa. Kuna mtu atakwambia yule binti tulikuwa naye level yule alikuwa muoni sana. Sawa, ila alimpokea Yesu mwaka wa kwanza chuo. Unaongea nini wewe? Alimpokea, sawa, alikuwa muuni, alimpokea Yesu baada ya uhuni. Swali lingine. Haya. Ni hayo tu, ila uwe makini kivipi? Ila kama una conviction, utakapoletewa habari za zamani za huyo binti, una log out. Una sign out. Sign out. Uko na conviction. Uko na conviction. Conviction inakufanya hata watu wanapokukosoa, hata watu wakikupinga, sababu wewe ni conviction. Bila hiyo unakuwa mtu wa kuyumbayumba tu. Leo unampenda huyu, unaletewa habari zake za Makongo High School, alivyotembea na meja wa jeshi. Tukone Makongo huyo akalala na mwanajeshi, alalaga na mjeda. So, kweli? Ndio. Dada, hivi ulisema Makongo eh? Ndio, okay basi sawa. Nisha. Kwani kuna nini? Basi ni hilo tu. Makongo eh? Haya. Hautaoa malaika. Baadhi ya vijana utaoa binti aliyekulia kanisani, hajawahi kuguswa, ila hao ni wachache. Hata wewe hujakulia kanisani, hata wewe umewahi kugusa mabinti wako pia amekuguswa. Umeelewa vizuri eh? Ehe, ya. Hata wewe bro umewahi kugusa mabinti. Huwezi kuambia Mungu nipe bikira, wewe ni bikira. Wewe ni bikira. Muone eti Mungu naomba unipe mwanamke ambaye hajagusa, wewe hujagusa. Wewe umeshagusa, wako pia ameshaguswa. Ya, aliguswaga kabla kumjua Yesu. Sasa alimpokea Yesu akiwa form 5. What do you expect? Binti wa leo ampokee Yesu akiwa form 5. Hajaguswa. Wewe alikulia wapi? Mbingu ya saba eh? Kubali kuna baadhi ya kijana utaoa mwanamke ambaye kule nyuma aliwahi kukosea tu. Hao watu wapo. Kule nyuma alikoseaga. Alikosea kule nyuma akapata mimba, ana mtoto kwa bibi yake. Ya, ana mtoto. Kaja chuo ila tayari ana mtoto. Mkizaa mtaanzia mbili.
Tayari moja ipo. Yes. Sasa tumkatae, sasa tumkatae, sasa nimkatae kwa kuzaa, sababu sikiliza, watu wahukumu wenzao kwenye mambo ambayo hata wao wamefanya. Yes, yeah. Watu wako hivyo. Watu wahukumu watu kwenye mambo ambayo hata wao wamefanya, na tena wamefanya mabaya zaidi. Watu wanahukumu alizaa ila yeye pia kitu kile kile ambacho alifanya akapata mimba, hata wewe umewahi kukifanya. Sasa je, na wengine wakatoa mimba. Yeye hana mtoto, alitoa mimba. Wewe ulifanya dhambi, ulizini na ukaua. Ilitakiwa ukamatwe, pelekwe gerezani, ufungwe kifungo cha maisha, ndio kifungo cha wauaji, au unyongwe mpaka ufe, ndio hukumu ya wauaji. Atoa mimba, atoa mimba, afa kuzaa, afa hapa. Unajua yule binti alizaga yule, ana mtoto yule, lakini ana mtoto yule, ana mtoto, ana mtoto. Hata wewe ulifanya jambo ambalo lingekupatia mtoto. Unaongea nini sasa? Ila bila conviction unamwacha mchumba kwa kuwa ana mtoto kijijini kwao. Siongei na wewe, naongea na watu wote. Sisemi kwamba umemwacha mchumba. Wewe huwezi kuacha mchumba. Mtu yeyote anayekaa mbele yuko makini. Yuko makini, yuko makini. Conviction inakusaidia. Ikifika wakati unapingwa, watu wanakukosoa, unasema no, no, no. Anasema Paulo, compelled by the Spirit and obligated by my convictions, I am going to Jerusalem. Na watu wakamwambia kule kuna vifungo. Anasema sijali, conviction ina nguvu kuliko upinzani wowote. Yeah, kwa ni sheria. Uwe kwanza na conviction. Unaweza kumpenda binti, chukua muda wa kutosha, endelea kuomba mpaka ile conviction iwe yenyewe kabisa. Mimi nilipomchumbia mchumba wangu ambaye ni mke wangu, ndugu zangu akaniuliza, nikapiga simu nyumbani kwetu kule, nikamwambia mama, nataka kuoa. Sema unaoa wapi? Huku huku. Wewe mtoto wewe, si uje wewe nyumbani huko? Unaoa huko mjini huko, hao watoto jeje kitokea huyo mke wako mkagombana akaondoka na watoto. Nikasema mama, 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 ni taarifa hii, ni taarifa. Sio ombi la ruhusa, ni taarifa. Harusi ni tarehe 27 mwezi wa 6. Karibuni sana. Na conviction. Unajua wewe mjini huko, wewe mjini. Ukiwa huna conviction, simu moja ya baba yako wa Ulambo. Kama mwanetu unaoa mjini Wanawake wa mjini hawana adabu, nisikusikie tena. Alafu anakuja kwambia dada, samahani sana. Kwa kweli sio mimi, ila tu imeandikwa tuheshimu baba na mama. Unaongea nini wewe? Uko na conviction. Conviction ina nguvu kuliko upinzani wowote. Sheria ya pili, usianzishe mahusiano ya uchumba kwa siri. Uchumba lazima pawepo na mtu mwenye mamlaka juu yenu anayefahamu. Uchumba wa siri ni hatari sana. Usianzishe uchumba kwa siri. Bro, umenielewa? Umenielewa bro, eh? Yes. Binti yangu, nisikize nikwambie ukweli. Kijana anapokuambia nataka kuoa, alafu mnafahamu nyinyi tu wawili, ogopa. Yaani hujachumbiwa. Ni dating tu iliyochangamka. Yeah. Alafu ukimwambia basi tuambie watu wenye mamlaka, haraka ya nini? Tulia kwanza, tushibane kwanza. Tushibane. Mamlaka aweza kuwa kiongozi wako wa kiroho. Ajue na asikwambie hivi, nimeshaongea naye. Shaongea na babangu wa kiroho, anakufahamu sana. Alafu unaamini. Twende.
Uongee nikiwepo na mimi. Unaenda naye kabisa ili umjue huyu anayemuita baba yake wa kiroho, asije akawa ni muhuni fulani tu hivyo mtaani kuna. Unaweza kukuta ni hawa maaposto wahuni wa siku hizi. Ni aposto tu muhuni hivi, kanyoa denge, hapa amesuka. Hapa kama ndio babake wa kiroho. Yaani umjue huyu anayekuambia kama ana taarifa na ni babake, sema nipeleke. Twende. Ndugu zangu, mamlaka cha kwanza atakuwa ndio ushahidi. Haya mahusiano itabidi pawe na shahidi, ili ikitokea anakukana kwamba sijawahi kukuchumbia, hukunielewa tu. Kuna vijana ni wahuni, anakuchumbia baadaye anasema jamani, kweli mimi ni jamani, lini? Jamani, kweli mimi hapana, jamani, hapana, mimi nikuchumbia. Hapo mmekaa kwenye excom. Sema jamani, chea huyu alinichumbia. Jamani, nimetulia tu. Kaka Zebedayo ulimchumbia chea lini? Anataka tu kunichafua. Jamani, aliniambia nataka kunioa, tulikuwa utu. Jamani lini, jamani lini utu? Basi tu Mungu akulipe. Mungu akulipe. Inaishi hapa. Ila kama kuna mtu mwenye mamlaka alikuwa anajua hawezi kufanya ujinga huo. Yes, yeah, anaweza. Na pia hawezi pia kuchumbia, kwa sababu kuna mtu anakuchumbia hata watu wajue. Kwa sababu wewe sio peke yako. Kama tulia basi, unataka nini? Tulia basi. Soma shule, tulia. Anakuambia hivyo. Ili umpe uhuru aende, kwa sababu hataki kijulikane. Anakupaka mwingine pia. Kwa hiyo ni hakikisha mtu mwenye mamlaka anajua. Uchumba hautakiwi kuwa wa siri. Angalau pawe na mtu, angalau mtu mmoja mwingine awe kama shahidi ambaye anafahamu wewe na huyu mna mahusiano na kwamba nyie sasa mmeshatoka sokoni. Ya. Kuna vijana wanapenda kuchumbia. Anakuchumbia, anasahau kabisa anamchumba, anachumbia tena, anachumbia tena. Kwa sheria ya pili, uchumba hautakiwi kuwa wa watu wawili, haitakiwi kuwa siri ya watu wawili. Na chumba nyingi za chuo ziko hivyo. Na wacheki tu, mnaonekana tu. Anayetakiwa kujua, sijasema shosti, nimesema mwenye mamlaka. Asikwambia shosti wangu anajua. Shosti, mamlaka ni mtu anaweza kuamua, anaweza kuonya, anaweza kuelekeza. Hiyo ndio mamlaka. Mtu ambaye mnamuogopa, mnamheshimu. Sheria ya tatu, hairuhusiwi kukutana sehemu ya faragha na mchumba wako mkiwa wawili. Hairuhusiwi, haitakiwi hata kidogo. Kukutana sehemu ya faragha, unakwenda ghetto Msewe Golani kumsalimia mchumba wako. Vipi? Sijakuwa na fellowship. Naumwa sana, naumwa sana, naumwa sana. Na hali mbaya sana huko. Naona kama hii roho ya mauti inaninyemelea. Mwache afe. Wewe pia unaenda pale na mkoba wako, umeweka thermos ya uji. Unakwenda Golani kumpelekea mchumba uji. Amekwambia anajisikia kama vile roho kama roho inaacha mwili vile. Golani na kapu lako lina matunda na uji, na kuambia ukifika tu anapona, ukifika tu anapona, ukifika tu anafunga na mlango, anakuambia tuongee kidogo. Mazingira ya dhambi, neema haifanyi kazi. Neema ya Mungu haifanyi kazi kwenye mazingira uliojitengenezea ya dhambi, haifanyagi kazi.
Kuna mambo unayashinda kwa kukimbia mazingira mabaya. Kijana yeyote mwenye desturi kukutana na mchumba wake sehemu za siri, kuna siku watafanya mambo ya sirini. Yes. Na hiki ndio mojawapo ya sababu kwa nini vijana wengi wa siku hizi wanafanya sex kabla ya ndoa. Anakutana sehemu ya siri, inaanza kwanza kana kwamba ni sawa tu, unaenda kuangalia movie. Unaangalia movie bado unaondoka. Siku ya tatu, mara ya nne, kuna siku utaenda utarudi. Ya, angalia movie pale, anakuangalia, anakuambia, nasifiwe sana. Bwana asifiwe. Sasa. Ama sasa nini? Sema shangaa tu, anahema kama mgonjwa wa COVID. Kama ana COVID-19, anahema kama mgonjwa wa COVID-19. Chumbani, mko wawili chumbani. Chumbani wawili, hawa ni wachumba. Hata kama hamfanyi jambo baya, kule nje mmeshaweka ushuhuda mbaya sana. Yeah. Watu wanadhani nini kinaendelea kaka na dada wakiwa ghetto? Nini kinaendelea? Maombi sio? Maombi ya nyororo sio? Kuna maombi sio? Maombi ya nyororo. Sio? Discussion ya moduli. Sio? Wanasolve mapepa, si ndio? Amnijibu tena. Wanafanya nini? Ukiona binti anaingia ghetto na kijana yuko peke yake, mlango ukafungwa, akili yako inakwambia kule kipi kinaendelea? Yeah, sex. Nashangaa sana nyinyi hamtaki kuongea. Sex, ndio hicho. Uko fellowship sasa. Uko fellowship wewe hapa. Tunakuona ukiwa hapa, mwamba ni Yesu, mwamba ni Yesu. Amen, amen. Tunakuona mkoba wako umeingia ghetto. Alafu tuambie watu mpokee Yesu. Akwambia Yesu yupi? Yesu yule yule dada au kuna Yesu mwingine? Ushuhuda mbaya, lakini pia itapelekea tu kufanya mambo, itapelekea tu, inaweza isiwe leo, itapelekea tu. Umekaa ghetto na binti mchumba wako. He. Na mabinti wa siku hizi ni jambo la hatari. Mabinti wa siku hizi wengi wao they are very cheap. Zamani watu walikuwa wanajiheshimu, siku hizi mabinti wengi akiitwa ghetto, jamaa sambali huko nafikaje? Boda boda. Saba weka na kutorea. Unakuta pale boda boda, unapanda boda boda. Unaanza inapita, unakoswa koswa na mafuso. Jamani, nadhani niishie hapo. Yaani unafanya jambo la hatari kwenye boda boda kule, mara fuso. Anakuaisha ghetto. Na nikwambie, mwanaume akishala na wewe, thamani yako imeshuka. Yes, iko hivyo. Kama hujui nakwambia, mwanaume akishakuonja anasema okay, mimi nilidhani ni hivi. Sio kivile kama Sauda. Utaachwa. Uthamani wa mwanaume, uthamani wako ni vile ambavyo ulivyojitunza. Unakuwa na thamani kwa mwanaume. Ile kujiachia tu, anakushikashika kila mahali, njoo bro. Mko ghetto pale Msewe Golani. Wapi unalegea? Kila mtu anaangalia, kila mtu anaangalia, niangalieni. Usifumbe macho. Wewe jamaa, mbona mgumu sana? Wewe jamaa mgumu wewe. Anaanza miti naye analegea, analegea, ameshikwa maziwa, ameshikwa kila sehemu za, ameshikwa kila sehemu. Ha! Very cheap. Bana Amelala na wewe, anakufahamu in and out. Ndio maana mpaka harusi, jamani, hana haraka na harusi. Sababu sasa harusi ya nini? Kama sasa lini sasa kuhusu harusi, tulia kwanza. Mambo ni mengi. Sasa lini jamani? Leo hii watu ni wachumba miaka 7, ni wachumba miaka 7. Miaka saba, mambo ambayo angeyapata kwenye ndoa anayapata. Sasa haraka ya nini? Haraka ya nini? Na haraka ya nini sasa? Binti amejirahisi, anadhani ndio analinda mahusiano kwa kujirahisi vile. Kwenda sehemu za siri mkiwa wawili ni jambo la hatari kuliko ugonjwa wa COVID. Ikimbieni zinaa. Yaani, na ukishaanza mambo hayo sasa, hata kama haishi kwenye ndoa, tayari imesha kunajisi. Yameshaharibu ule mfumo wa kwanza kujenga umoja katika roho. How do you begin to pray together? Mtaanzaje na kuomba pamoja? Mmeshikana shikana vile, inawezekana? Bado pige simu, dada, amka tuombe. Inawezekana? Tayari unasikia tu hatia, unasikia hatia, amekushikashika, amekuchezea, afu unamkuta hapa, simama juu, haleluya, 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 haleluya. Tayari ile hatia ya moyoni, unajisikia hukumu, nimedhalilika, amenishikashika, unasikia hatia. Kwa tayari inafanya unaacha sasa kujenga ule umoja katika roho, unakuwa ni mtu wa hatia tu, unajisikia vibaya tu. Ila imeanzaje? Sehemu za siri, mkutano sehemu za siri ni privacy. Kama mna mambo ya kuongea, sehemu za kuongelea sio ghetto. Sasa pastor, vipi kama tuna mambo ya siri? Yapi? Yale ya siri tu yapi? Nenda sehemu ambako watu wanakuona. Kuna watu wanawaona. Mnakaa hapa, pale kuna watu wanawaona. Yeah. Hapo hata kama kijana ana roho ya uzinzi mara 2000 hakufanyi kitu. Ghetto. Kuna mabinti na wafahamu walibakwa. Si mnafahamu? Tamari alibakwa na kaka yake wa damu. Unaongelea makaka wa kiroho hawa. And ladies are victims always. Mabinti nyinyi ndo wahanga. Kijana hata akilala na binti akawa muhuni, akitaka kuoa anaoa tu. Yes. Ila binti shajulikana. Yule anacheza cheza kila watu wanakuepuka, muhuni yule kijana. Sheria ya 5 nadhani nitaishia hapo. Yaani ya 5. Epuka kwa gharama zote kufanya tendo la ndoa na mchumba wako kabla ya ndoa. Epuka kwa gharama zote. Never, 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 never. Usifanye sex na mchumba wako kabla ya ndoa. Ni jambo la hatari. Hiyo ndoa msingi umeharibika. Unachumbia binti, unaanza naye kufanya sex. Ha, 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 ha. Kwanza hamtaaminiana tena. Hakuamini, humwamini. Hakuamini. Umevunja ile trust. Hamwaminiani tena. Hamwaminiani tena. Hakuamini, humwamini. Yeah. Sex ni jambo la kwenye ndoa. Sex ni jambo la kwenye ndoa. Leo hii ndoa nyingi sana. Okay, labda niseme nyingi. Baadhi ya ndoa za watu wa Mungu ziko very unstable. Sababu watu ya mambo walifanya kabla ya ndoa. Yeah, I'm a pastor, mimi nafahamu I'm a pastor. Watu wote wanaofanya sex wameokoka, wanafanya sex kwenye uchumba, wakaja wakaoana, wanakuwa na a very weak marriage. Yes, I've learned by experience, nimeshuhudia. Jambo dogo tu anakuwa anaongea na binti kama nini kinaendelea? Nini kinaendelea? Nini kinaendelea? No, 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 nini kinaendelea? Eh? Kwa sababu hakuamini.
Hakuamini. Hamwaminiani. Hamwaminiani ndio inapelekea ile sasa baadaye mimba, toa mimba, toa mimba, unazaa nje ya ndoa, kijana wa kanisani, binti wa kanisani, tena mmeanza kwenye msingi mbaya sana. Mbaya sana. Itawatesa hasa. Kwa hiyo epuka kwa gharama zote. Na tena waanga ni mabinti. Kuna baadhi ya chumba zinavunjika kwa sababu ambazo hazina mashiko. Kijana tu amekuchoka tu, amekuchoka tu. Lala na wewe, lala na wewe, first year, second year, lala na wewe, lala na wewe. Baadaye anakuchoka. Anaona sasa huyu bana huyu anakudampa. Kijana akiamua kuacha ataipata sababu tu. Anakuambia bana tufunge saba kavu. Saba kavu, sema ndio saba kavu. Nasema jamani kaka, mimi kweli sitaweza. Hutaweza. Kwa una kiburi. Na hii ni mwanzo tu. Ziko nyingine 40. Sema bwana mimi siwezi. Hapo anatafuta kisa akuache. Mimi siwezi kwa kweli. Kwa ubishi. Kwa unitii. Mimi siwezi bwana. Basi tuachane. Kivipi? Watu kwa sababu wewe umpendi Mungu. Utanisumbua wewe umpendi. Yaani saba tu, saba kavu, saba kavu. Basi tuache, basi watu, basi mnaachana. Kumbe hajawahi kufunga hata saba tu yenyewe ambayo sio kavu. Amekuchoka. Binti unakuwa na thamani kama mchumba wako. Yaani kuna mambo hajakufanyia. Sasa kama yote ya kwenye ndoa mmeshafanya, then ndoa ya kazi gani sasa? Hawa ndio watu wanachumbiana miaka 7 hawaoani. Hawaoani. Kwa sababu yale mambo angeyapata kwenye ndoa si unampa. Baadaye mnaachana, hamwaminiani. Na mtu anayelala na wewe hajakuchumbia, ujue huyu atachiti baada ya ndoa. Atachiti. Uwe na hakika. The guy will cheat. Sababu huyu ni kijana. Binti, nisikilize niongee sentence ya mwisho. Unanisikiliza? Kijana yeyote aliyekuchumbia anapokushawishi mfanye sex, ujue cha kwanza huyu kijana ana ujasiri kushawishi sex ingawa ameokoka. Kwa hiyo hata baada ya kuoa ana ujasiri kama alivyokushawishi wewe mfanye dhambi, huo uwezo anao, atashawishi wanawake wengine afanye nao sex. Huyu haogopi Mungu, hana hofu ya Mungu. Yes, yeah, yes, yes. Yeah. Lakini pia yawezekana pia anafanya na wengine muda huo. Yaani kijana anapokuchumbia anakushawishi akuonje, geuka. Fanyaje? Kimbia uiponye roho yako. Yaani umepata sababu ya kuvunja uchumba kwa haraka. Yes. Haya maisha ni haya tu. Hakuna mengine malaika. Maisha ni haya tu malaika. Ni huyu mwanaume ambaye sababu waza tu huyu kijana. Waga namuona hapa. Anaomba. Anaimba. Alafu amenichumbia. Ananishawishi sex. Ina maana huyu haogopi. Huyu haogopi huyu. Swali la pili, je, kweli ni mimi tu? Kweli ni mimi tu ndiye amenishawishi? Kweli ni mimi tu? Tatu, huyu kijana hana uwezo kudhibiti mwili wake. Kila mtu inatakiwa ajue kuweza mwili wake katika utakatifu na sio kwa zinaa, maana umeitiwa utakatifu. Kijana ambaye hawezi kudhibiti, kwa sababu ndugu zangu, sisi wanaume kuvutiwa na binti hata baada ya kuoa wanakuvutia. Ya, wanakuvutia. Umeshangaa eh? Iko hivyo. Umeshangaa sio? Kama I say, ina maana hata nikioa nitakuwa navutiwa na mabinti ambao sio mke wangu.
Jibu ni ndio. Sasa itakuwaje? Nguvu ile ile uliitumia kushinda zinaa kabla ya kuoa, unaihitaji ile ile maradufu ukishaoa. Yes. Yes, nakwambia ukweli. Kama huwezi kudhibiti mwili wako saizi, hujamuoa binti unataka umuonje, wewe bado kabisa, kwa sababu hata ukishamuoa baada ya muda unamzoea, hakuvutiki vile, ila kule mtaani unaona mali mbichi, kule ofisini watakuvutia. Na sababu wewe una ujasiri wa kutongoza, utatongoza. Utalala nao kule mtaani. Mimi nawafahamu watu leo wamefariki, waliletewa ugonjwa na ume zao wasio waaminifu. Nawafahamu kwa majina, nawafahamu kwa majina, nawafahamu. Ila palikuwa na dalili zote kwamba kijana si mwaminifu hata wakati wa uchumba. Alikuwa kila wakati anamshawishi seksi, binti anakataa, anamshawishi, leo kamuoa, kamletea ukimwi. Kijana, kama huwezi kujidhibiti wewe, kumpokea Yesu, kuwa mtu wa Mungu ni kuachana na mambo ya kidunia. Unaacha. Ni magumu ndio, lakini unaacha. Unaishi maisha ya utauwa katika ulimwengu wa sasa. Na inawezekana. Inawezekana. Na niishie kwa sababu muda wangu, naomba tusimame. Niishie hapo. Kwanza niwashukuru sana kwa kweli kwa kunikaribisha kuongea na nyie. Niwashukuru sana. Niwashukuru sana kwa kunikaribisha kuongea na nyie, viongozi wa tawi hili, wale Excom, mbarikiwe sana. Nashukuru sana kwa kunikaribisha kuja kuongea na watu wenu, na naamini kuna mambo machache ambayo Mungu ameongea na wewe. Naamini kabisa, naamini kabisa. Na sasa ukafanyie kazi. Amen. Kama nilivyosema, siku ya Jumatano na Ijumaa na leo pia, haya mafundisho unaweza kuyapata kwenye link. Ukienda tu YouTube andika RudishaTv. RudishaTv. Alafu ukiinta pale utaona pale kuna page ya Askofu Gwajima, click pale, alafu nenda sehemu ya live, utaona imepangwa masomo, au nitamtumia link mwenyekiti atashare na nyie. Amen. Nadhani nitafanya hivyo, nitampatia link mwenyekiti ili ashare na nyie. Unaweza kuyasikiliza tena na tena na tena. Basi mimi tu niwaombee alafu niwaache. Mbarikiwe sana. Mungu awafanikishe kwenye masomo yenu. Wangapi ni mwaka wa mwisho? Mwaka wa mwisho. Lini mnamaliza chuo? Mwezi wa 7. Wa 7 sio? Ndio mwisho wa boom, sio? Msiogope. Mtaani watu pia wapo na wanaishi. Amen. Kwa hiyo naamini Mungu atawasaidia. Mtamaliza vizuri mtihani yenu ya kumaliza chuo. Na msiogope. Kuna wengine wengi tu walikuwa chuo saizi wako mtaani na maisha yanaendelea kama kawaida. Kwa hiyo you have no reasons to worry. Amen. Basi niombe kwa ajili yenu, alafu nimkaribishe mwenyekiti. Baba, kwa jina la Yesu, na ubariki urithi wako mtakatifu. Watu wa thamani hawa ambao Bwana umewaosha kwa damu ya kondoo na kuwafanya kwa watu wako. Mungu, naomba kwa ajili yao, uwatunze, uwalinde, uwahifadhi katika jina la Yesu Kristo. Mungu, naomba kwa ajili ya masomo yao. Wale walio mwaka wa mwisho wa masomo yao hapa chuoni, Mungu nawaombea, Yote yaliyo mbele yao, maisha baada ya chuo, Mungu uziongoze njia zao. Pia Mungu naomba kwa ajili ya kila mmoja wao kwa habari ya maisha yake na safari yake akiwa chini ya uso wa nchi. Mungu naomba uwaongoze vijana hawa kwa neno lako, waisikie sauti ikisema njia ni hii, ifuate. Kwa habari ya mahusiano yao, Mungu naomba kila mmoja umuongoze, umpe msubiri majira yaliyoamriwa ya kuanza mahusiano, waanze na mtu sahihi kwa wakati sahihi kwa njia sahihi, katika jina la Yesu Kristo. Ninaharibu kila hila za adui, kila kazi ya adui naivunja na iharibu katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu nabatilisha kila mashauri ya giza katika jina la Yesu. Ninaharibu kila mipango ya adui kinyume chao, haitafanikiwa. Kila silaha ambayo adui anaitumia kuharibu haitafanikiwa, haitafanikiwa, haitafanikiwa katika jina la Yesu. Ninaamuru watenda mabaya, watenda mabaya wanapowakaribia ili kuharibu maisha yao, wajikwae, waanguke, na njia yao iwe giza na utelezi katika jina la Yesu. Wewe Bwana uwe nuru yao na wokovu wao, uwe ngao imara ya maisha yao, uwazingire kwa ukuta wa moto pande zote, uwalinde kama mboni jicho lako katika jina la Yesu. Mungu naomba uwaongoze kwa njia ya salama, uwaagizie malaika zako mikononi mwao, wachukue, wawalinde kwenye njia zao zote, wawaongoze ili wasijikwae njiani katika jina la Yesu. Mungu naomba asiwepo hata mmoja ambaye atajikwaa kwa habari ya mahusiano, asiwepo hata mmoja, asiwepo hata mmoja kwa jina la Yesu. Bwana, asante kwa sababu unawatunza watu wako, unawafanya kwa imara. Mungu naomba kwa ajili ya viongozi wa fellowship hii, mwenyekiti, makamu mwenyekiti na excom yote. Mungu nawaombea neema ya kuongoza watu wako, hekima, maarifa ya kuongoza watu wako. Na Mungu naomba uwafanye kuwa wengi, uwaongeze, uwafanye kuwa wengi. Na Mungu uwape kila ambacho wanakihitaji kwa ajili ya huduma hii takatifu. Mungu wape, uwape, uwape, uwape. Asante Bwana Mungu, mkema na kuzidi, wafanye kuwa imara, uwatunze, uwalinde katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tunashukuru sana, ndio tunashukuru sana kwa ujumbe huu. Asante.